Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Gamondi amesema ameshangazwa na maamuzi ya mwamuzi wa mchezo kwa kumpa kadi nyekundu kipa Metacha Mnata wakati faulo imefanywa na Nohoza Bakari Nondo Mwamnyeto. Kocha amekataza, amejishangaa. Anakuwaje angempa huyu Mwamnyeto? Eh? Unampaje golie? Dani unasemaje hiyo kauli kwanza ya Miguel Gamondi? Kama ameshangaa na yeye, jamani. Ewe, cheza Mwamnyeto. Eh? Nyeto ndio imecheza hapo.
Siku zote waga nasema kwamba sitaki kupingana na waamuzi. Najua mwamuzi na pia ni binadamu na anaweza kufanya makosa kama ambavyo hata mimi mwenyewe naweza kufanya makosa. Lakini kwa sheria za mpira, mwamuzi wa mwisho anabakia kuwa mwamuzi wa katikati, ndiye ambaye anakuwa na mamlaka kuweza kusema kwamba hii ni faulu ama sio faulu. Niweze kutoa kadi nyekundu kwa mtu ambaye nimeweza kumuona ama ambaye nayohisi, lakini yeye alivyoona kwamba mtu ambaye aliweza kufanya faulu ni nani? Ni Metacha Mnata. Na kweli ukija ukiangalia ile nani, ukija ukiangalia ile faulo, of course hajafanya Bakari Nondo Mwamnyeto. Aliyeicheza ile faulo ameicheza Metacha Mnata. Bakari Nondo Mwamnyeto yeye alichokifanya ni kwamba yeye alizidiwa uwezo. Akasema sasa hii mimi siwezi. Na ndio maana ukiangalia hata mikimbio yake baada ya kuona kwamba ameshazidiwa kasi, mwamba yeye alibakia nyuma kwamba sasa wewe kipa pambana na hali yako.
Akasalenda.
Ehe, wewe pambana na hali yako. Kama unamwachia afunge sawa.
Kaweka funge tu mwanangu. Afunga tu.
Kama unamchezea rafu ni juu yako. Lakini kimsingi ni kwamba mtu ambaye yeweza kucheza rafu na kuweza kuamuliwa rafu alicheza Metacha Mnata baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto, beki la nchi, beki la taifa, kuweza kuzidiwa uwezo katika kufanya marking, kwa sababu ule mpira alikuwa na nafasi kubwa ya kucheza Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ni lenyewe.
Wewe unafikiri katika mazingira yale Metacha Mnata angefanya nini? Kwa mazingira yale angefanya nini kwenye mazingira yale?
Angefanya nini?
Na ndio maana hata referee kwake ikawa nyepesi kuweza kumlima kadi nyekundu kwa sababu amecheza nje ya eneo lake. Lakini kama angecheza ndani ya eneo lake, kunawezekana ingekuwa ni kadi ya njano kwa sababu ndani ya eneo lake. Lakini kwa kuwa amecheza nje ya eneo ambalo sio la goli, ndio maana tafsiri sahihi ya kadi nyekundu kwamba yeye ndo beki wa mwisho au mchezaji wa mwisho, lakini amecheza katika eneo ambalo sio la kwake, ndio maana ikaweza kutokea kadi nyekundu. Kwa hiyo kocha wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi kusema kwamba mtu ambaye aliweza kustahili kupewa kadi nyekundu ni Bakari Nondo Mwamnyeto, hapana. Tunaangalia kosa la mwisho kafanya nani. Kosa ndio limeanzia kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini aliyefanya kosa la mwisho ni nani? Nyeto yeye kasababisha. Tunasema kwamba kuna yale ambayo makosa ambayo tunasema kwamba ni makosa mepesi sana. Yaani kwamba alifanyiwa faulo lakini akawa bado akawa na advantage ya kwamba bado ana uwezo wa kuweza kusongelea lango la nini? Lango la Yanga. Sasa baada ya kufanyika faulo amefanya nani? Metacha Mnata. Ndio maana sasa kwamba hapana, hii ndio faulo sahihi. Acha ile kule. Ile kule ilikuwa ni faulo, lakini bado alikuwa na advantage mchezaji wa nani? Wa Tanzania Prison. Na ndio maana baada ya kufanyika ile faulo kwenye ile mstari wa 18 yule ikaweza kuwa ni faulo. Nani kafanya? Metacha Mnata.